Aha.
Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana bwana.
Milele amina.
Habari za Jumapili?
Vipi? Salama kabisa. Habari yako?
Salama ndugu yangu.
Habari ya uzima?
Mungu mwema kabisa, sijui upande wako.
Safi.
Basi sasa.
Samahani kidogo. Bwana Ima, mbona unaonekana haupo tayari kwa kwenda kanisani?
Mtumishi. Yaani leo nimeamka tumbo linaniuma kweli kweli, yani tumbo linanisokota mtumishi, kichwa kinanigonga mtumishi, yani kasema nijipumzishe ndugu yangu.
Okay. Bwana Ima, mimi ni mtu mzima. Nikisema nikutazame, naona kabisa kuna sehemu unaenda kufanya shughuli.
Halo. Abduli. Naelekea kanisani kaka, niko naelekea kanisani ndugu yangu. Kwa Mama Fredi kuna shughuli? Kazi gani sasa? Kufyeka majani na kukata mti. 40,000. Sawa, sawa ndugu yangu. Nakuja. Nakuja sasa hivi ndugu yangu.
Mtumishi, mtumishi.
Endelea mtumishi, nakuja sasa hivi mtumishi.
Jamani, usi mwana praise huyu jamani. Sawa.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi zako zote na umalize kila kitu. Lakini siku ya saba ni siku ya Sabato ya Bwana Mungu wako. Mimi nikusihi sana Bwana Ima, naomba tuongozane ili twende ukajiandae twende kanisani.
Kaka, naomba nisikilize ndugu yangu. Naomba Jumapili hii ya leo tuiache. Mimi Jumapili ijayo mapema sana saa 2 kamili niko kanisani, kwa sababu si unajua tena Jumapili ijayo nina ratiba kuongoza praise ndugu yangu. Kwa hiyo naomba yani tuiache Jumapili ya leo, mimi niende hivi, Jumapili ijayo tutakuwa pamoja mtumishi wangu.
Ni sawa, najaribu kuelewa sana, lakini ukisema utafute sababu hauwezi kukosa. Mimi najua huyu ni shetani, anataka kutumia nafasi hii kukufanya wewe usiende kanisani. Mimi naomba tumshinde shetani, tafadhali sana.
Sawa mtumishi.
Nashukuru sana kwa kunielewa, asante sana.
Badilishe nguo.